Tina inalilia haki kufuatia kifo cha mtoto wao ambaye aliripotiwa kupigwa risasi na polisi wakati wa maandamano ya kizazi cha Gen-Z mwezi wa Julai mwaka huu. Kennedy Maina alifanyia mtihani wake wa KCSE katika shule ya upili ya Mathaithi huko Karatina. Familia inasema alipigwa risasi akiwa njiani alipokuwa akirejea nyumbani kutoka shuleni. Mwanahabari Noel Nabiswa anaarifu zaidi.
Huku zaidi ya watahiniwa 950,000 wa mtihani wa KCSE wakisubiri matokeo yao kwa hamu, hali ni tofauti kwa familia ya Kennedy Maina mwenye umri wa miaka 18, ambaye wanasema alifanya mtihani huo akiwa na maumivu makali. Maina alifariki tarehe 16 Disemba, miezi minne tangu aliporipotiwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi katika mji wa Karatina akirejea nyumbani kutoka shuleni wakati wa maandamano ya kizazi cha Gen-Z.
He was in full school uniform. In the evening around 6 p.m. as he was heading home, he was shot in the stomach.
Kila saa wakati alitengenezwa, kila saa tuko hospitali, tuko hospitali, lakini kifo yake imefika. Lakini kwa serikali naweza omba muangalie sana tafadhali.
Kulingana na ripoti ya uchunguzi wa maiti iliyofanywa na mwanapatholojia Grace Midigo, ilibaini kuwa mwenda zake alifariki kutokana na kuvuja damu kupita kiasi kutokana na jeraha la risasi.
After a while, after being admitted in hospital on 16th of July 2024, he later passed on this month.
Familia pamoja na wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wanadai haki kwa Maina na Wakenya wengine waliofariki au kupata majeraha kufuatia ukatili wa polisi.
Kennedy's family will enjoy no Christmas, will enjoy no festive season because their son has been killed.
Mamake ameelimisha huyu mtoto mpaka form 4 na hata mtihani alifanya kwa ushungu, na pia mtihani bado hakuwa na result za mtihani wake.
Idadi ya Wakenya waliofariki kufuatia maandamano ya mwezi mzima wa Gen-Z nchini Kenya ikifikia 62. Maina alizikwa Karatina siku ya Jumanne. Noel Nabiswa, KTN.
Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu KNCHR imewahimiza wakazi katika kaunti ya Turkana kukumbatia amani na mshikamano ili kufurahia haki wanazofurahia Wakenya wanaoishi maeneo mengine ya nchi. Akizungumza wakati wa hafla